Ndugu zangu, Tanzania nzima nilikopitia, kutokea Mwanza kule nilikozaliwa mimi, sisi tumezaliwa ziwa hili hapa, ziwa hili hapa, lakini asikwambie mtu, kanda yote ya ziwa Victoria inahangaika maji. Hata yule ambaye anatembea kwa mguu kutoka hapa mpaka kwenye nyumba hii hana maji ya bomba kanda ya ziwa. Mimi ni mzaliwa wa kule na mpaka sasa hivi naishi kule, lakini nawaambieni maji yapo na hawayanywi maji safi na salama. Na wao kila siku sasa kanda ya ziwa inaitwa hewa la ushindi, kwa sababu 30% ya wapiga kura wote Tanzania wanatoka kanda ya ziwa. Mtu akishashinda tu kanda ya ziwa ameshinda na sehemu nyingine yote, lakini ni kanda ya ziwa hiyo hiyo maji walionayo wenyewe hawayanywi, na bado wanakwenda kupiga kura CCM. Na waambia huko huko kanda ya ziwa waliko, mwanao nipo, wanipigie kura mimi, waachane na mambo ya kudanganywa. CUF itatoa maji ya kunywa, yatamfikia kila mtu nyumbani kwake bure kabisa. Wewe utafanya kazi ya kulipa bili kama maji kwako yametoka. Hautalipia maji ambayo kwako hayajatoka, kwa sababu maji yapo tu. Morogoro hii ni mji kasoro bahari, maji mengi tu yamezunguka kila mahali. Unakaaje sehemu ambayo hata maji huwezi kupata? Ndugu zangu, umeme huu hapa, umeme wa Tanzania tumeambiwa siku nyingi kwamba umeme sasa hivi unazidi mahitaji, lakini Samia alikwenda kusaini mkataba, sijui ni waziri wake, wa kuvuta umeme kutoka Ethiopia. Ni maajabu sana. Kama sio ufisadi ni nini? Umeme huu sisi tutaufikisha kwenye nyumba yako bure bila kulipia nguzo ya umeme. Nguzo ya umeme haitalipiwa kwa sababu nikimaliza tu kuhapa na natamka na kutamka hapo hapo kwamba kuanzia sasa hivi TANESCO, ukiona mtu kamaliza kujenga nyumba, kimbia haraka sana, ukichelewa nitakufukuza kazi pale pale. Mkurugenzi wao ataelewa. Mimi sitachukua dakika mbili kumfukuza mtu kazi. Hili tunaaminiana na niko serious, sitanii. Sitanii. Ulizeni wale waliowahi kufanya kazi na mimi Mbinga. Mimi niliwahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Kawaulizeni wale niliowahi kufanya nao kazi mimi wakiwa chini yangu kama mkurugenzi. Kawaulizeni huko Mbinga, kawaulizeni. Watakwambieni Gombo yukoje na Gombo ni nani. Umeme hauwezi kukatika bila sababu, halafu mkurugenzi wa TANESCO akaendelea kuwepo. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Vivyo hivyo nalisema hili jambo, Tanzania sasa hivi mnaishi kwa wasiwasi, mnaishi bila uhuru kwenye nchi yenu. Nilikuwa Newala Mtwara kule juzi kati, nimefika kule nikafikiri nimefika sijui Kongo au wapi. Kule ndugu yangu, hutoki kijiji kimoja kwenda kijiji kingine bila kibali cha mwenyekiti wa kijiji, hutoki. Na hiyo ni Tanzania. Kutoka sehemu moja kule Mtwara kwenda sehemu nyingine lazima uwe na kibali cha mwenyekiti, na hiyo inaitwa Tanzania. Na amiri jeshi mkuu yupo, mwenye jukumu la kusimamia amani na watu wa uhuru yupo, na hafanyi kazi yoyote, kazi yake kutishia watu tu. Nimeandaa majeshi sawasawa, siku ya tarehe 29 tumejipanga. Anayesema hapa ni amiri jeshi mkuu, unatutangazia vita siku ya tarehe 29. Unaandaa wanajeshi wa kazi gani? Tumekwambia sisi tunakwenda kubomoa majumba au kuua watu. Wanajeshi wakae kambini zao, kwenye kambi zao kule, wanatulindia amani na nchi yetu inayo amani. Wewe Samia hutendi haki, ndio maana unaandaa majeshi kwa sababu hujiamini kama Watanzania wanakupenda. Na ni kweli Watanzania mpaka hapa tulipo sasa hivi, mimi najitahidi kuwafungua macho na masikio yenu kwamba CCM sio chama cha kukiruhusu kuendelea kukaa madarakani kwa sababu hakiwapendi, kwa sababu ninazozisema hapa hakiwapendi ninyi, hata kama msemeje, hakiwapendi Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kila siku kinawaambia hakuna ajira. Ukienda hospitali yenu ya mkoa hapa, madaktari wanatosha? Shule zenu za kata hizi walimu wanatosha? Juzi nilikuwa Mlimba mimi kule, nimekuta shule ya msingi ina wanafunzi 1000, walimu wako watano. Halafu nikija hapa Morogoro, si ajabu kuna walimu wengine wapo wamesimama hapa hawana ajira na vyeti wanavyo.
Halafu anasimama mtu na tumbo lake kapaki na V8 pale, anasema hakuna ajira mbele ya Gombo Samandito. Huyo mtu mtafuteni, labda nisiapishwe. CUF tutaajiri watu wote wenye vyeti, tutawaajiri na kuwapeleka mahali kokote, na wao ambao mimi nategemea kuwaajiri nawapa salamu zao, kwa sababu tutawaajiri wote. Ukipangiwa popote pale nenda, ukikataa tutakufuta kabisa na vyeti vyako tunafuta, na hutaruhusiwa kuajiriwa tena, kwa sababu kuna watu wako hapa mjini anaona raha kutembea bila kazi na bahasha mkononi, wakati Mlimba kuna kazi yake ya ualimu, hataki kwenda kufanya kazi kule. Mimi nikikuajiri ukajidai unadengua kwenda Mlimba, halafu unataka kuja Morogoro, hutaiona ajira. Uombe sana, usali, mimi nipe haraka, ili watakuja wapuuzi wengine huko watakupa kazi. Hakuna kuchagua, nitaajiri wote, lakini hakuna kuchagua tukupeleke wapi. Tutakupeleka kote kwa Watanzania ambao wanahitaji huduma yako. Kwa hivyo sisi CUF, sera yetu mojawapo ni kwamba tutaajiri watu wote wenye sifa, hatutaacha mtu hata mmoja. Kama pesa ni ndogo, tutaigawana hiyo hiyo ndogo, tutakula hivyo hivyo kidogo kidogo, wote itutoshe. Hakuna cha kwamba mwingine mjanja anapata. Wewe unawezaje kupata mshahara wa milioni 50 halafu uko bize unasema wengine hawana kazi? Unawezaje kusema neno kama hili? Kama ni hivyo, toa hiyo milioni 50 yako, rudisha huku na wengine wapate kazi. Mbunge huko bungeni unapokea milioni 18, halafu kila siku unasikiliza malalamiko ya watu kwamba hawana ajira kwa raha zako kabisa, na wewe umekaa kule unasema kweli kwamba hakuna ajira, na milioni 18 unapata kila mwezi.